You can purify our souls, our fleshes, and our spirits in the blood of the Lamb that was shed in the cross there at Calvary. In Jesus' mighty name, we repent for all things that we have done against your will. And now we come to you. Now we come to you. We need your anointing. We need your instruction. We need your teaching so that we can be good and smart in all of our doings. In Jesus' mighty name, we pray and believe in you. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Put your hands together for Jesus.
Amen.
And now let me welcome the servant of God, Mr. Julius, so that he can continue with the word of God. Welcome.
Thank you. God bless you, Mr. Mashamba. Sunday.
Na kwa sababu ni Jumapili,
As you know, every Sunday during the morning we have the English session.
kama mnavyojua kila Jumapili asubuhi tuna kipindi kwa lugha ya Kiingereza.
Of course, this is very important for us, we Christians.
Kimsingi ni kipindi muhimu kwetu sisi Wakristo.
Yeah, before I proceeding now, let me introduce myself. My name is Javius Kaijage Byarushengo,
Ndiyo, kabla sijaendelea nijitambulishe mwenyewe. Jina langu naitwa Javius
and my interpreter is Mr.
Albert.
Albert Mwashamba or Baba Liana. All of us, we love you so much.
Sisi wote tunawapenda ninyi sana,
We appreciate your presence.
tunakubali uwepo wenu.
But Mr. Mwashambwa, I don't know why most of the Christians do not prefer this session while it is very important.
Sijui kwa nini Mr. Mwashamu watu wengi hawapendelei kipindi hiki na jinsi kilivyo kizuri, kilivyo muhimu.
And we have been encouraging the Christians to attend this session, but unfortunately, the majority of them do not attend, not participate effectively.
Tumekuwa tukihimiza sana watu kuhudhuria katika kipindi hiki, lakini kwa bahati mbaya watu wengi wamekuwa hawahudhurii.
Maybe you need a critical debate, critical research, so that you understand what happened to them.
Labda tuwe tunakuwa na mjadala wa kina au tufanye utafiti wa kina ili tujue kitu gani huwa kinatokea kwao,
Because Dodoma, the capital city,
kwa sababu Dodoma ni mji mkuu,
we are going to have a lot of visitors.
tunakwenda kuwa na wageni wengi,
And I believe that many of them
na ninaamini wengi wao
perhaps will not be effective on communication about our national language, Kiswahili,
labda hawatakuwa na uwezo wa kuwasiliana kwa kutumia lugha yetu ya taifa ambayo ni Kiswahili,
and even Kigogo for those Dodoma dwellers.
na hata Kigogo kwa wale wakazi wa Dodoma.
So, which language is going to be spoken?
Kwa hiyo ni lugha ipi inakwenda kuzungumzwa?
I think is English.
Ninaamini ni Kiingereza.
So there is no way we can escape from this language.
Kwa hiyo hakuna namna tunaweza tukakwepa hii lugha.
Yes, it's a colonial language, but still the main nations this world use English.
Ndiyo, ni lugha ya kikoloni, lakini maeneo mengi katika hii dunia wanatumia Kiingereza.
So who are we to ignore this language?
Kwa hiyo sisi ni akina nani kuipuuza hii lugha?
So Mr. Mwashambwa, Maybe you have to use your experience, knowledge to research about this game.
Kwa hiyo Mr. Mwashangwa, labda unapaswa kutumia uzoefu wako kwa ajili ya kufanya utafiti kuhusiana na hili ombwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Now, we have almost 18 minutes, but all of you, our children, you are only welcome.
Kimsingi tuna dakika 18, lakini watoto wetu karibuni sana,
And the dada there, you are only welcome.
na dada yetu pale karibu sana, tunakupenda.
We love you. You are not wasting your time to be here.
Haupotezi muda wako kuwa hapa.
Be attentive and relax.
Kuwa msikivu,
Be enjoyable.
uwe unafurahia
To be effective communicator on this language is very important to you.
kwa kujua kwamba lugha hii ni muhimu kwako,
And of course, inside this language there are a lot of advantages.
na kwa sababu ndani ya hii lugha kuna faida nyingi.
There is even employment, isn't it?
Kuna swala la ajira, au sio?
You can be interpret
Unaweza ukatafsiri
to help those who do not understand Kiswahili.
kwa wale wote ambao hawaelewi Kiswahili.
Are we together?
Tuko pamoja?
So to be here is very important.
Kwa hiyo kuwa hapa ni muhimu sana.
Now, Mr. Mwashangwa, now you may open the book of Matthew chapter 5 verse 1 up to 13.
Sasa Mr. Mwashangwa, unaweza ukafungua kitabu cha Mathayo sura ile ya 5.
Is there our doctrine is
Hapo ndipo fundisho letu lipo.
5, chapter 5 verse 1 up to 13. Okay.
Tasoma Mathayo sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 13.
Yes, there the doctrines is that the title of our session for this morning is the Introduction to the Sermon on the Mountain. Oh, the mic has a problem.
Samani.
Sorry for that. Of our doctrine is Introduction to the Sermon on the Mountain.
Kwa hiyo kichwa cha fundisho letu ni maelezo mahubiri ya mlimani.
Praise the Lord
Bwana asifiwe.
is where our session.
Hapo ndipo kipindi chetu kipo.
Yes.
Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 13. Biblia inasema, naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yao. Mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Okay, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And of course, Mr. Mwashangwa, you have already prayed, so
Na kimsingi Mr. Mwashambo, mmekwisha kuomba
without wasting the time,
bila kupoteza muda.
let us proceeding about this angle.
Ngoja tuendelee na hili eneo.
Yeah, we have been hearing about these doctrines of Jesus.
Tumekuwa tukisikia kuhusiana na hili fundisho la Yesu,
But spiritually, the word of God every day is new.
lakini kiroho neno la Mungu siku zote ni mpya.
So there is no way on how you can create the experience about the certain words of God.
Kwa hiyo hakuna namna yote unaweza ukatengeneza uzoefu kuhusiana na neno fulani.
Every day the word of God can change according to the context.
Kila siku neno la Mungu lina uwezo wa kukubadilisha kulingana na muktadha.
The day maybe the word which was played, which was preached during the 2 years ago.
Siku ambapo lilihubiriwa kwa miaka kadhaa iliyopita,
Yes, that word was preached according to that context.
hilo neno lilihubiriwa kulingana na huo muktadha,
But the current context
lakini kwa muktadha wa leo
can be changed according to the will of the Spirit or the will of God.
unaweza kubadilika kulingana na matakwa ya Mungu.
So, to create the experience about the God, it is very terrible.
Kwa hiyo ni hatari sana na inatisha kutengeneza uzoefu kuhusu Mungu.
Yes, some of the Christians can say, always they have been hearing these words, so you have lacked some of the doctrines to teach. No, I have a lot of to teach about you.
Kwa Wakristo wengi wanaweza wakasema tuna uzoefu na hili andiko tumekuwa tukilisikia sana, lakini kuna namna naweza nikakufundisha.
But yes, now you have to understand that the word of God is new every day.
Ndiyo, unapaswa kuelewa kwamba neno la Mungu ni mpya, ni jipya
Every day.
kila siku.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yeah, this, as I said to you, that the title of our session is the introduction to the Sermon on the Mountain. That
Ndiyo, kama nilivyokwisha kuambia kwamba fundisho letu lina kichwa kinachosema mahubiri ya mlimani.
these are words which were taught by Jesus to his disciples,
Ndiyo, haya ni maneno ambayo yalisemwa na Yesu kwa wanafunzi wake
that in order to inherit the kingdom of the God should do this and that, A, B, C.
kwamba ili uweze kurithi ufalme wa Mungu unapaswa kufanya hili na lile na lile.
Yes, according to Jesus from this book of Matthew, chapter
Ndiyo, kulingana na Yesu katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 5 tumesikia.
we have heard by the Lord.
Bwana asifiwe.
Listen that number 3, verse 3, that blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
Mstari wa 3 kwamba heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Yes, when we are talking about to be poor in spirit,
Ndiyo, tunapozungumzia kuwa maskini wa roho, maana yake
means not being poor economically,
sio kuwa maskini kiuchumi
as we are experiencing about the economic status about this world.
kama tunavyokumbana na hali ya kiuchumi katika hii dunia.
We are not talking about the financial economy.
Hatuzungumzii masuala ya kiuchumi,
Yes, we are not talking about to be rich in terms of financial economy,
hatuzungumzii kuwa tajiri katika masuala ya kifedha,
in a visible sense of money or coin.
katika juu ya fedha ambazo zinaweza zikaonekana kwa macho.
We are talking about to be poor in spirit.
Tunazungumzia kuwa maskini wa roho.
Means in your bottom of heart you have
Maana yake kutoka kwenye kilindi cha moyo wako
the sense of needs
unakuwa na hali ya uhitaji,
the word of Jesus so that to be saved,
hali ya uhitaji juu ya neno la Mungu, neno la Yesu, ili uokolewe,
so that to be healed spiritually and physically,
ili uweze kuokolewa kiroho na kimwili,
to have a rejoice about Jesus and to live peacefully.
kuwa na furaha Juu ya Yesu na kuishi kwa amani,
To have the desire of seeking the God.
kuwa na ile shauku ya kumtafuta Mungu.
That is the sense about this poverty in terms of spirit.
Ndiyo maana ya kuwa maskini wa roho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Jesus encouraging his disciples about having the desire
Kwa hiyo Yesu alikuwa akiwahimiza wanafunzi wake kuwa na shauku
of seeking the kingdom of God.
ya kutafuta ufalme wa Mungu.
Because according to his experience, Jesus was experiencing that the people have enough money, so they aren't the time of seeking God.
Kwa sababu kulingana na Biblia, Yesu alikuwa na uzoefu akijua kwamba watu walikuwa na fedha na vitu kama hivyo.
So he wants to create a new idea
Kwa hiyo alitaka kutengeneza dhana mpya
to make them to have the desire of seeking the kingdom of God.
kuwafanya wao wawe na shauku ya kutafuta ufalme wa Mungu.
Yes, number 4, verse 4, blessed are those who mourn, for they will be comforted.
Ndiyo, mstari wa 4 unasema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika.
Yes, the mourn about Jesus. The mourn about Jesus.
Huzuni juu ya Yesu
Yes, not about the mourn, about our needs.
sio huzuni kutokana na mahitaji yetu.
And of course, the Pentecost Christians always mourn about Jesus.
Na kimsingi Wapentekoste waga wana huzuni kuhusu Yesu.
We have been crying, and always we cry about Jesus.
Tumekuwa tukilia na mara zote tunalia juu ya Yesu.
And some about the people who have not yet saved can be wonder, what are we crying for?
Watu ambao hawajaokoka wanaweza wakawa wanatushangaa tunalilia nini,
But we are crying in the sense of Jesus.
lakini tunakuwa tunalia kwa ajili ya Yesu
Because we want to be comforted after inherit the kingdom of Jesus.
kwa sababu tunataka kufarijiwa baada ya kurithi ufalme wa Mungu,
After this, after live about this world,
baada ya kuondoka katika hii dunia,
to be comforted.
kufarijiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you want to be comforted?
Unataka kufarijiwa?
Do you want to be comforted by Jesus?
Unataka kufarijiwa na Yesu?
Are you mourning to Jesus?
Una huzuni juu ya Yesu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yeah. Number 5.
Namba 5.
Blessed are the meek, for they will inherit the earth.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
You want to be meek about Jesus. Meek.
Unataka kuwa mpole,
You want to be humble before Jesus.
unataka kuwa mnyenyekevu mbele za Yesu.
How can we humble before Jesus?
Tunawezaje kuwa na mnyenyekevu kwa Yesu?
When you attend, for instance, now you are attending about this session.
Come again.
You are attending about this session
Unahudhuria kipindi hiki, maana yake wewe ni mnyenyekevu.
means you are humble. Jesus. That's the meek.
Hiyo ni upole.
For those who do not have the meek,
Wote ambao hawana upole huwa wanapuuza vipindi, wanapuuza kipindi cha Kiingereza, wanapuuza Sunday school,
they ignore the session. They ignore English session. They ignore Sunday school. They ignore even other things about Jesus.
wanapuuza mambo kadhaa kuhusu Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 6.
Namba 6.
Blessed are those who hunger and thirsty for the righteousness.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
When we are talking about the hunger and this, in real sense, we are not talking about the physical food we always eat or physical drinks we always drink.
Tunapozungumzia njaa, hatumaanishi chakula au vinywaji ambavyo mara nyingi tunakunywa.
We are talking about the hunger and this in the sense of Jesus.
Tunazungumzia njaa juu ya Yesu,
The needs of having Jesus in our hearts.
ule uhitaji wa kuwa na Yesu ndani ya mioyo yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The desire and thirst about the Visible food.
Haimaanishi kuwa na njaa juu ya chakula kinachoonekana.
You always eat at your home.
Mara nyingi unakula nyumbani kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 7, blessed are the merciful, for they will show mercy.
Mstari wa 7, heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Yeah, you want to be merciful for others.
Unapaswa kuwa na rehema kwa wengine.
Yeah, as you know, in this world there are a lot of challenges.
Kama mnavyojua, katika hii dunia tuna changamoto nyingi.
Some of the majority of the people, Christians, even not who are not Christians, have a lot of challenges.
Watu wengi ambao ni Wakristo na wale ambao sio Wakristo wana changamoto nyingi.
So we have to have the mercy so that to help them,
Kwa hiyo tunapaswa kuwa na rehema ili tuweze kuwasaidia.
for them. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 8, blessed are the pure in heart, for they will see God.
Namba 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
We need to create our hearts to be pure before Jesus.
Tunapaswa kuifanya mioyo yetu iwe safi mbele za Yesu.
We are Christians, and of course we are role model to others.
Sisi ni Wakristo na kimsingi sisi ni mifano kwa wengine.
Some of the people who are not saved, they want to see new things to us.
Watu wengine ambao hawajaokoka wanapaswa kuona vitu vipya kwetu.
What we act, what we speak,
Kile tunachofanya, kile tunachosema
should reflect the purity of our heart.
kinapaswa kuakisi usafi wa moyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And of course, we can preach other people to follow Jesus through our acts, through our actions,
Na kimsingi tunaweza tukawahubiri watu wengine kupitia matendo yetu, kupitia maneno yetu, kile tunachokisema,
through our words, what we speak, what we pronounce from our mouths
kile tunachokitamka kupitia vinywa vyetu
reflect the reality of the Christianity.
kinapaswa kuakisi ule uhalisia wa Mkristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But unfortunately, some of the Christians, what they speak did not reflect what they do.
Lakini kwa bahati mbaya, baadhi ya Wakristo kile wanachokisema hakiakisi kile wanachokifanya,
They are not role model to others.
sio mifano kwa wengine.
That's why you cannot attract others to follow Jesus.
Ndiyo maana huwezi kuwavuta wengine kwa Yesu.
Yes, you preach others to come to Jesus.
Ndiyo unawahubiri wengine kuja kwa Yesu,
But what they see in you, what they see inside you, they see the devil.
lakini wanachokiona kwako, wanachokiona ndani yako, wanamuona shetani.
So how are they going to be attracted to follow Jesus?
Kwa hiyo ni kivipi wanakwenda kuvutiwa na Yesu?
It is impossible.
Haiwezekani.
So we need to change our hearts.
Kwa hiyo
We need to change our mindset toward Jesus Christ.
tunapaswa kubadili mioyo yetu ili tubadili akili zetu juu ya Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 9. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God.
Nambari 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
We need to be peacemakers.
Tunapaswa kuwa wapatanishi,
We are not supposed to be troublemakers.
hatupaswi kuwa watengeneza matatizo.
Yes, some of the Christians are in conflict.
Ndiyo, baadhi ya Wakristo wako kwenye matatizo.
You need to create the peacemaking about these people who are in conflict.
Unapaswa kuwa mpatanishi kwa hawa watu ambao wanakuwa wako katika migogoro.
Instead of generating the conflicts,
Badala ya kuzalisha migogoro,
you should reduce that conflict.
unapaswa kupunguza hiyo migogoro.
You are a Christian, you are supposed to make the peace.
Wewe ni Mkristo, unapaswa kufanya amani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
By doing so, you will inherit the kingdom of God.
Kwa kufanya hivyo utaurithi ufalme wa Mungu.
Are you a peacemaker?
Wewe ni mpatanishi.
You can ask yourself, there you are, are you a peacemaker?
Unaweza ukajiuliza wewe mwenyewe hapo ulipo, wewe ni mpatanishi au wewe ni mtengeneza migogoro?
Or you are a conflict maker? You can ask yourself.
Jiulize mwenyewe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Number 10, blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven.
Nambari 10, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Yes, As the Christians, we are supposed to be persecuted.
Ndiyo. Sisi kama Wakristo tunapaswa kuudhiwa.
Yeah, that is a dimension of your Christianity.
Ndiyo, huo ndio mwelekeo wa Ukristo.
Yes, if you want to seek the reality of Christian inside you,
Ndiyo, kama nataka kutafuta uhalisia wa Kristo ndani yako,
we need to see the persecution inside you.
lazima tuone kuudhiwa kwa ajili ya haki ndani yako.
You cannot escape from this persecution,
Huwezi ukakwepa kuudhiwa
because that is the dimension of Jesus Christ inside you.
kwa sababu huo ndio mwelekeo wa Yesu Kristo ndani yako.
Because even the prophets were persecuted.
Ndiyo, hata manabii waliudhiwa.
So even the current Christians should be persecuted.
Kwa hiyo hata Wakristo wa sasa lazima waudhiwe.
Number 11, blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. For in the same way they persecuted the prophets who were before you.
Nambari 11, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Yes, that is the normal.
Ndiyo, hiyo ni kawaida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yeah, according to the time,
Ndiyo, kulingana na muda,
let me stop here
ngoja niishie hapa
so that to proceed the ongoing doctrines.
ili kuruhusu kuendelea kwa mafundisho mengine.
But still, I need to encourage you to attend this session, as I said here before,
Lakini niendelee kuwasisitiza kuhusiana na hiki kipindi kama nilivyosema awali,
because it is very important for us.
kwa sababu ni muhimu sana kwetu.
Make sure that your children attend this session.
Hakikisha watoto wako wanahudhuria kipindi hiki.
Sure, you remember me.
Hakika utanikumbuka mimi.
Yeah, before postponing, let me welcome Madam Mwaipopo to pray for this session.
Kabla ya kuahirisha, nimkaribishe Madam Mwaipopo aweze kumshukuru Mungu.
Warmly welcome, Madam.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu uketie juu palipoinuka, Jehova Shama, Jehova Yire, tunalibariki, tunaliinua jina lako Mungu mkuu. Asante e Mungu kwa wakati huu na kipindi ambacho kilikuwa mbele yetu. Yesu, umemtumia mtumwa wako na mtumishi wako kama upendavyo. Ni wakati mwingine Bwana tunakwenda kuahirisha kipindi hiki, Mfalme, tunasogeza kipindi kingine mikononi mwako Jehova. Roho Mtakatifu, endelee kuwepo mahali hapa, ukaendelee kutufundisha na kutufungua akili zetu za ndani, tukaweze kuyatenda yaliyo makusudi yako, katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuamini, amen.
Amen. God bless you. The servant of God of other session, you are only welcome.
Mbarikiwe mtumishi wa Mungu, naendelea na kipindi kingine. Karibu sana.